Jiombee Bwana akupe moyo mwepesi, moyo unaopenda kusikiliza mambo ya Mungu, moyo unaopenda kufuatilia mambo ya Mungu, maana kwa jinsi hiyo ufahamu wako utafunguliwa. Ufahamu wetu unafunguliwa na neno la Mungu, unafunguliwa na ufunuo wa kimbingu. Ufunuo wa kimbingu hawezi kuja kwako kama wewe una moyo mzito. Na ndio maana hata katika ile Waefeso 6:10 na kuendelea, silaha mojawapo ya kumshinda shetani anasema tukifungiwa utayari, tukifungiwa miguu ya utayari ya injili ya Kristo. Kwa lazima ufungiwe miguu yako utayari kufuatilia yale unayoyapata kutokana na injili unayoisikiliza, injili unaoletewa na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itakufungua ufahamu, utakuwa mtu wa kiroho, utaangalia mambo tofauti na wengine wanavyoangalia wa duniani hapa. Utapata hekima mpya. Hekima inatokana na neno la kweli la Mungu, maana linabadilisha ile asili ya uasi, ile asili ya ujinga. Alafu Bwana anaweka nuru mpya. Naanza kuona nuru mpya, naanza kutambua hila za shetani, naanza kutambua mambo yanayoendelea katika maisha yako na maisha ya wengine. Unatambua kwamba hapa si bure, kuna nguvu nyingine ambayo inazuia. Kwa unakuwa na uwezo wa kupambana na kile kinachozuia moja kwa moja. Lakini otherwise watu wengi wanapiga ngumi hewani, piga ngumi hewani. Hivi ukiwa kwenye uwanja wa ndondi wa ngumi, mnapigana na bondia mwenzako, kama wewe makonde yako ukiyarusha yanaenda hewani, utashinda kweli? Huwezi kushinda, kwa sababu unatumia nguvu nyingi, umejikaza, unataka upea kichwa, alafu unakuta amekukwepa, unapiga hewa. Kwanza unalegea, maana inabidi ile nguvu uliyoitumia, kwa sababu ulikuwa umeitumia ili ikapanchi mahali, sasa unakuta ile panchi haipo. Usipojizuia, usipotumia nguvu ya kuzuia na kurudisha, maana yako utadondoka moja kwa moja. Kwa hata watu wengi wako namna hiyo katika maisha haya, unakuta wanapiga ngumi hewani, anaanzisha maombi ya kufunga na kuomba, lakini anachokiombea si anachotakiwa kukiombea. Kwa anapiga ngumi hewani, anashinda, hapambani na ile vita iliyo mbele yake. Kwa hiyo unahitaji kuwa na moyo mwepesi kufuatilia mambo ya Mungu, utapata hekima. Bwana atakufunulia, Bwana atasema na wewe na atakuongoza urushe ngumi wapi ili adui shetani apate kuporomoka.